Unakuwa ni ushindi ambao tuwashukuru wachezaji wetu. Kiukweli ni timu ambayo inapoanza tu mchezo mara nyingi sana wamekuwa wakituhakikishia afya zetu kuwa sehemu salama. Sisi wachezaji wetu hawatupeleki mpaka dakika 90 kama wao. Wanatuchukua tu dakika chache tu kuhakikisha nafsi zetu zinafurahi. Kwa hiyo tuwashukuru wachezaji wetu, tuwapongeze sana. Tumeenjoy goli 6. Wenzetu wamehaswa sana kuzipata hapa. Mlishuhudia mtu mpaka dakika za mwisho kabisa refari anawapa penalti. Wamehangaika. Unaona kuna watu mpaka walipata pressure hapa. Dakika 90 zimekwisha, za nyongeza zimeongezwa, lakini mtu anakuja kupata goli la kupewa la penalti. Lakini sisi tunawashukuru wachezaji wetu. Ndio maana unaona kibegi kinatembea cha ucho kule. Watu wanatia hela mule brother.
Gusa achia twende kwao, mmeiona leo?
Gusa achia twende kwao ipo. Na hapa ndo kwao. Gusa achia sio ya kocha yule German Machine. Yesu yake kwani kaitengeneza yeye? Ile ya Ali Shabani Kamwe. Gusa achia twende kwao inaendelea kufanya kazi hapa. Gusa achia twende kwao itampitia kila atakayesogea hapa, kikombe hichi atakinywa. Tarehe 8, tarehe watakunywa kikombe cha gusa achia twende kwao.
8.
Umeona pila hili? Pila hatari. Yaani ndio hii unamuona Dar es Salaam Young Africans inamtia mtu chuma 6. Kocha hayupo ujue. Kocha sasa, je, angekuwepo kocha hapa simngeshuhudia goli hata 20 hapa?
Kwanza sasa tayari.
Alishatambulishwa na alikuwa jukwani, anatoa tu maelekezo.
Faransa huyo.
Ndio bonge moja la kocha. Niwaambie wana Yanga, tumshukuru Mungu tumepata. Na tunawapongeza viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Na niwaambie wana Yanga, hichi mnachokiona kinaendelea sasa hivi, viongozi wetu wako makini, walikipanga na warudisha nyuma. Wakati anaondoka Miguel Gamondi amepewa wamemuaga saa 6 mchana, lakini saa 11 anatambulishwa kocha German Machine. Jambo la kujivunia. Na hii tunaona kwamba huyu hapa anaagwa alafu anatambulishwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kipo. Viongozi wetu wana usiri. Sasa hivi timu zinatakiwa ziendeshwe kwa usiri. Sio kila kitu unavujisha siri tu. Ndio maana unaona wadukuzi wanapata shida kuitambua Dar es Salaam Young Africans ikoje. Mpaka wapewe taarifa na Miki kutoka huko Uganda. Nani wapi? Ghana huko. Naye anazitoa wapi hatujui, lakini ukweli ni kwamba siri ipo. Ndio maana viongozi wetu wanakuwa wanafanya kazi kwa weledi.
Msimu mmoja makocha watatu wa ligi kuu soka Tanzania bara wa Young Africans. Unadhani Young Africans ubingwa bado watatetea ubingwa? Maana tu mashabiki wa Simba Sports Club wanakuwa na dosari. Young Africans msimu huu anza siwe bingwa kwa maana kubadilisha badilisha makocha.
Dar es Salaam Young Africans kwangu mimi binafsi naamini msimu huu ni bingwa. Sisi ndio mabingwa watetezi na uwezo wa kutetea ubingwa tunao. Kama unavyoona ubingwa sisi wa kwetu. Nani anauchukua ubingwa huu? Huu ubingwa wa kwetu uwezo wa kuchukua tunao. Kwani tusichukue kwa pointi moja tu? Kampeni iliyopo mgongoni, shusha. Shusha koro mgongoni. Tupo chini uone kama atachukua ubingwa. Muache mtu ashinde kwa nguvu zake, akapambane kwa nguvu zake. Uwezo wa kuchukua ubingwa sisi tunao. Nani wa kutuzuia?
Simba.
Hawezi. Simba hana uwezo. Simba ili achukue aendelee kuwa anakaa kwenye migongo ya watu hivi hivi. Lakini hivi hivi hawezi kuchukua ubingwa. Kwa tunaamini moja kwa moja. Na niwaambie kitu kimoja. Wale wote wana Yanga ambao watakuwa na hofu kwa kuondoka German Machine, nawaambia aminini kwamba Dar es Salaam Young Africans ni sehemu ya chuo. Chuo ambacho kinawatoa si tu wachezaji mpaka makocha. Wengi mnafahamu kwamba alikuwa Profesa Nabi. Nabi amekuja, ametoka kwao, amefukuzwa, amekuja hapa. Lakini kupitia Dar es Salaam Young Africans sasa hivi anakula wali kuku. Kupitia Dar es Salaam Young Africans Miguel Gamondi na mwenzake wamepata timu huko Libya. Umeelewa? Sasa na German Machine kabla tugusa achia ndo kwanza iko theruthi, anakuja kuchukuliwa. Watu wanatia hela mezani. Ameuzwa. Ameuzwa.
Ramovic.
German Machine kauzwa. Kauzwa ndio. Watu wametia hela. Kwani ule sio mkataba? Ule ni mkataba unataka si unauvunja? Kwani aliyekuambia mwenye mkataba mchezaji tu nani? Hata kocha na mkataba.
Jana kulikuwa taarifa kwa umma. Umma ina herufi ngapi Kizinga?
Wale wote wanaokosoa lile neno umma, kwanza tunataka kupitia hapa tuwafundishe. Kwanza neno umma lile ni neno la Kiarabu. Umma ni jamii ya watu wengi. Umma sio kwamba tumekosea, lile neno sio la Kiswahili.
So mmekosea?
Umma, hujawahi kusikia wanasema ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hujawahi kusikia? Sasa lile ni neno la Kiarabu umma. Kwa hiyo ni umma wa Watanzania wote mpate taarifa kwamba German Machine sasa hivi hatutakuwa naye. Wakati anaondoka Miguel Gamondi, Amepewa, wamemuaga saa 6 mchana, lakini saa 11 anatambulishwa kocha German Machine. Jambo la kujivunia. Na hii tunaona kwamba huyu hapa anaagwa alafu anatambulishwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kipo. Viongozi wetu wana usiri. Sasa hivi timu zinatakiwa ziendeshwe kwa usiri. Sio kila kitu unavujisha siri tu. Ndio maana unaona wadukuzi wanapata shida kuitambua Dar es Salaam Young Africans ikoje. Mpaka wapewe taarifa na Miki kutoka huko Uganda. Nani wapi? Ghana huko. Naye anazitoa wapi hatujui, lakini ukweli ni kwamba siri ipo. Ndio maana viongozi wetu wanakuwa wanafanya kazi kwa weledi.
Msimu mmoja makocha watatu wa ligi kuu soka Tanzania bara wa Young Africans. Unadhani Young Africans ubingwa bado watatetea ubingwa? Maana tu mashabiki wa Simba Sports Club wanakuwa na dosari. Young Africans msimu huu anza siwe bingwa kwa maana kubadilisha badilisha makocha.
Dar es Salaam Young Africans kwangu mimi binafsi naamini msimu huu ni bingwa. Sisi ndio mabingwa watetezi na uwezo wa kutetea ubingwa tunao. Kama unavyoona ubingwa sisi wa kwetu. Nani anauchukua ubingwa huu? Huu ubingwa wa kwetu uwezo wa kuchukua tunao. Kwani tusichukue kwa pointi moja tu? Kampeni iliyopo mgongoni, shusha. Shusha koro mgongoni. Tupo chini uone kama atachukua ubingwa. Muache mtu ashinde kwa nguvu zake, akapambane kwa nguvu zake. Uwezo wa kuchukua ubingwa sisi tunao. Nani wa kutuzuia?
Simba.
Hawezi. Simba hana uwezo. Simba ili achukue aendelee kuwa anakaa kwenye migongo ya watu hivi hivi. Lakini hivi hivi hawezi kuchukua ubingwa. Kwa tunaamini moja kwa moja. Na niwaambie kitu kimoja. Wale wote wana Yanga ambao watakuwa na hofu kwa kuondoka German Machine, nawaambia aminini kwamba Dar es Salaam Young Africans ni sehemu ya chuo. Chuo ambacho kinawatoa si tu wachezaji mpaka makocha. Wengi mnafahamu kwamba alikuwa Profesa Nabi. Nabi amekuja, ametoka kwao, amefukuzwa, amekuja hapa. Lakini kupitia Dar es Salaam Young Africans sasa hivi anakula wali kuku. Kupitia Dar es Salaam Young Africans Miguel Gamondi na mwenzake wamepata timu huko Libya. Umeelewa? Sasa na German Machine kabla tugusa achia ndo kwanza iko theruthi, anakuja kuchukuliwa. Watu wanatia hela mezani. Ameuzwa. Ameuzwa.
Ramovic.
German Machine kauzwa. Kauzwa ndio. Watu wametia hela. Kwani ule sio mkataba? Ule ni mkataba unataka si unauvunja? Kwani aliyekuambia mwenye mkataba mchezaji tu nani? Hata kocha na mkataba.
Jana kulikuwa taarifa kwa umma. Umma ina herufi ngapi Kizinga?
Wale wote wanaokosoa lile neno umma, kwanza tunataka kupitia hapa tuwafundishe. Kwanza neno umma lile ni neno la Kiarabu. Umma ni jamii ya watu wengi. Umma sio kwamba tumekosea, lile neno sio la Kiswahili.
So mmekosea?
Umma, hujawahi kusikia wanasema ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hujawahi kusikia? Sasa lile ni neno la Kiarabu umma. Kwa hiyo ni umma wa Watanzania wote, mpate taarifa kwamba German Machine sasa hivi hatutakuwa naye.